Swala bomba, yani swala komavu.
Kama kawaida pale swala bomba, yani swala komavu.
Komavu.
Kakangu, I want to talk about something that has happened during the weekend pale ambapo kumekuwa na shida kati ya Pastor Kanyari na Goliath wa Bungoma.
Yes. Goliath wa Bungoma.
Utasikia kuna Goliath wa Bungoma, tuko na ule mwingine na Gen Z na Goliath wa Bungoma.
Yes. Wa Bungoma. Gen Z. Yeah. Yes.
Unajua Goliath wa Bungoma alikuja kusema kwamba kuna wakati alionekana kwa kanisa ya Pastor Kanyari akiwa ameombewa mpaka akabwagika chini, unalipata kaanguka.
Pastor Kanyari, yeah. Chidi. Yes.
Na tunajua Kanyari, okay, sitaki kuongea zaidi pale. So Goliath wa Bungoma alikuja akadai akiwa anajua sijui na ama wapi kwamba Pastor Kanyari alimulipisha, alimpatia elfu ngapi?
8.
8,000 ili aanguke chini.
Yes.
Tukafikiria Kanyari, si breaking news sana.
Sana because with 310 and everything tumezoea kidogo.
Tumezoea.
Yeah.
Kanyari ni nani? Akajitokeza akasema, kumpatia 8,000, haki ya Mungu, ukweli wa Mungu, nilimpa.
Mpa.
Nilimpa, lakini nilimpa ili aweze kukula baada kuja kanisani mwangu, na akaeleza nini yake, na nikaona this guy needs help, nikampatia 8,000, lakini baadaye nikamtumia another money ya kujisustain, kukaa vizuri, ambapo akamtumia shilingi ngapi?
Yes. Help. Yeah. Sustain. Yes.
Sijui ni ngapi, lakini anasema in total was 40,000, so meaning that was 32,000 later akamtumia ili ajikimu.
Thousand. Thousand. Yeah. Yes.
Lakini anashangaa huyu, kwani huyu kijana amepata rafiki ambaye anaweza msaidia, tena anaenda kumsema vibaya pale nje.
Anaweza msaidia vibaya.
What is your take on this? Because me, I feel like now me, Kanyari ako na scandal zamani.
For me kwanza, the moment Gen Z wa Bungoma alikuja kwa limelight, for me I felt that there was something wrong with Gen Z wa Bungoma.
Alijitokeza.
Because the reason why Gen Z wa Bungoma ana feel like ana deserve kusaidiwa ni because Gen Z wa Bungoma anafanana na Goliath wa Gen Z. Unajua mimi mara kwanza actually kuna
Umesema Goliath wa Bungoma anafanana na Gen Z wetu.
Goliath na huyu mwingine, huyu mwenye ako under director Trevor, unaona? So for him vile mimi nasikia akiongea na feel that pia yeye ana deserve kusaidiwa kwa sababu ni urefu, we are almost the same height, unaona?
Usaidizi. Juu anasema kama ni urefu si tuko nao bana.
But the moment aliongelea issue ya Kanyari, mimi nilifeel out, because first of all watu walianza kuingilia Oga Obinna, wanamwambia juu alimwambia, aliulizwa kwa Oga Obinna akasema ako na motorbike ameacha Bungoma ya kufanya kazi. Unajua, for me nikisikia story ya Goliath wa Bungoma, it does not add up. Goliath wa Bungoma ako so complicated.
Nasikia badala ya kusema advertising alisema advising.
Advising, yeah. Sasa unapata Goliath wa Bungoma for me na feel ako a little bit fishy. Story yake haiko straight hivi. Unajua straight ya Goliath wa Gen Z bana tunaijua. Tulimuona kwa videos.
So,
Manamba wote wanajua hiyo stage, anasaidianga kuweka mizigo, anatoka Vihiga, amekuwa akifanya the same job and everything. But huyu Gen Z mara ako na motorbike, mara sasa anata anajua some of the biggest people in the game, bro. Si hatujui Pastor Kanyari, tunamwonanga tu kwa TV na social media.
Kawira. Nasikia sijui msee anaitwa Kawira.
Yes.
Ndiye alimconnect.
Alimconnect na Pastor Kanyari.
Ndiye alikuwa Destiny Connector.
Yes.
Amoja sikia Destiny Connector.
Wanakuanga hata jana niliona ukisema huku kwa ofisi kuna mwingine ana connect watu sana, sijui ni mtafute. But unajua bro, unaona ukisaidiwa kwa hiyo kusaidiwa kwa hiyo maisha, kwanza tukianza kusema kwanza akisema kweli alilipwa pesa ili anguke na Pastor Kanyari, kwanza he has participated in fraud. Kitu cha kwanza.
Hey bro. Jamaa alikuwa amekwama Nairobi.
Because umekwama Nairobi tunaelewa, but the fact that una come out unatuambia mimi I was part and parcel of the team that ilisaidia kuwa con, kuwa actually I'm possessed.
Jamaa amekwama Nairobi. I wanted.
And sasa Pastor Kanyari coming out na kusema kwanza alisaidia umse na chakula and up to 40,000. Hatujui kama ni ukweli.
Akamwambia go to TikTok. Suna alikuwa anakula nyama.
Yeah.
Alisema hivyo. Enda ndo angalie TikTok, alikuwa anakula nyama.
So evidence iko. But mi siwezi advertise, siwezi advise the same as Oga Obinna. Unajua Oga Obinna alimwambia live, you just go home, figure out your life, chukua nduthi yako, Piga hustle. But for me I feel Goliath wa Bungoma ako a little bit complicated. Mi na feel probably wenye watu wanataka kumsaidia.
Yeah.
Kwanza Peter Salasya alikuwa amesema atamsaidia, but alisema anampigia simu hashiki.
Swala bomba.
Swala bomba, yani swala komavu.